Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi jirani yako Nick Tozi, as you can see niko poa. I hope pia na uko poa hapo ulipo. Bana, leo nimepata nafasi ya kukutana na moja ya wachekeshaji wazuri sana wa stand up comedy ambaye amefanya vizuri au anafanya vizuri kwa nafasi yake, lakini leo wakati nampigia simu na nini, mwamba akaniambia bwana, niko busy busy natafuta ofisi na nini, nikasema okay bro, nitakufuata hapo hapo ambapo wewe utakuwepo. Si mwingine ni my big brother anajulikana kama Nalimi. Naamini wengi sana tunamfahamu kwa kile ambacho yeye anakifanya. Nikisema ni mmoja wa wachekeshaji wazuri, basi namaanisha hiki ambacho nakisema. Na kikofia fulani hivi hivi vikofia waga wanavaga watu fulani hivi. Najua si kila mtu anaweza kuvaa hii kofia. Ukiona mtu amevaa kofia muheshimu, kuna wazifa fulani hupo hapo. Mambo vipi bro?
Kama kawa ni aje bwana?
Kawaida.
Fresh fresh.
Mambo yanaenda.
Fresh umenikazia mwa, unikwambia natafuta ofisi bana. Si unajua eh. Nakamilisha actually. Nisitaki tu niseme kwamba okay imekamilika by the way. Wanasema usiseme mambo yako eh. Lakini sasa ishakamilika kwa hiyo hata hawezi hata kukuloga.
Swali linakuja, wewe ni stand up comedy, ofisi unatafuta ya nini?
Ah no, mi ni creative pia. Unajua mi naandika script, unaelewa eh? Na creative mnahitaji space mwe mnakutana. Hamwezi tu mkawa mnakutana sijui nyumbani kwenu au somewhere, unaelewa tena. Kunahitaji uhuru zaidi, you understand? Kwa hiyo ndo maana nimehitaji sana space, nahitaji sana ofisi. Kuna videographer wanakudai wengi huku, kuna sijui writers wanakutafuta. Oh, kuna project brother sijui nini, sasa mnakutana na wapi? So the space is very important man. Yeah man.
Stand up comedy inalipa ndugu yangu.
Ah, yeah man, ina promise kitu kizuri. Ah, ni future nzuri of course. Yeah, Mungu mkubwa bless, tumeenda enda Kenya, tumefanya event kama mara tatu tumerudi, so tunaenda somewhere man. Ah.
Kote yako vizuri, yanaongea.
Ah, Mungu ni mwema. Sio hivyo, usije ukateka.
Mpaka watafuta ofisi Mbezi na maana tuko vizuri.
Amna, unajua tunatengeneza mazingira mazuri, ili tuwe na nafasi na space nzuri ya kufanya vitu vyetu. Unajua creative unahitaji mazingira kidogo yametulia. Sasa creative afu na ofisi mwanangu Manzese. Au asiko ubaya lakini you know the class the nani.
Pia unawatupia vidongo wenzako.
Ah, hapana, kwani kuna mtu ana ofisi Manzese? Ah, uongo. Lakini unahitaji mazingira yaliyotulia nani kidogo sio kwa ubaya. Yeah, man.
So far, stand up comedy kwa kibongobongo sasa hivi ina nafasi gani tukilinganisha na kule ambapo mlitoka labda?
Ah, man, imepiga hatua. Unajua imepiga hatua. Mimi binafsi nimefanya event zangu mbili as individual na zimefanikiwa, na unaona sio mimi peke yangu. Kuna Kipotoshi kafanya event, yeah, nani alifanya event pia, Deo alifanya event pia, special yake pia, Msosa, Great Old Msosa naye alifanya tena, amefanyia Mwanza, imagine that. Now yuko Arusha anafanya, so imekuwa man, tunaenda sehemu nzuri yani hapa tunasubiria nani tu hapa. Mwezi wa 12 by the way. Ah, sema sasa unaongea kila kitu alafu wanasema usiseme. Anyway, tumefungua mipaka. Mi namshukuru Mungu tumeenda Kenya tumepushi. Anytime soon tena Uganda, kuna gig nyingine ya Nigeria, unaelewa. Sitaji mwezi lakini kabla mwaka hujaisha tutaenda kufanya hiyo move. Kwa hiyo yeah man, I can say tume move big time. Yeah man.
Ukilinganisha kama ambavyo unasema umeenda Kenya umefanya Churchill Show, lakini pia nimeona posti zako. Ukilinganisha stand up comedy ya nchini Kenya na ya Tanzania, unaona tunawafikia labda, kwa sababu naamini wao walianza muda mrefu na stand up comedy kwa kule ipo juu sana ukilinganisha na Babongo.
Ah, wao kibiashara wametuzidi. Alafu pia wao wamefanya kwa muda mrefu, kwa hiyo unajua imeshakuwa kitu, ishaingia yani, washaielewa sana yani. Unajua kule hadi kule ndani kabisa yani kule wanamjua Churchill, wanamfuatilia yani, unanielewa eh? Kwa hiyo sisi huku kwetu game bado kidogo kuna sehemu bado haijafika vizuri vizuri, lakini imefika. Lakini kwa maana ya sanaa yenyewe, kwa maana sio ya jokes, uandishi nini. Ah, man, unajua si ndio ni Kiswahili wewe wenyewe. Alafu wao wanafanya Swahili pia. Though wana mix mix na English lakini inatambulika kama comedy ya Kiswahili. Sasa si ndio ni Kiswahili wenyewe. Sasa unaelewa tena. You know, nilienda Kenya by the way. Videos bado hazijaja. Mtu mmoja kuna wachekeshaji walikuwa wanaongea wanasema, ah, atakuwa alikufa yule, atakuwa kufanya vizuri ndio maana hajaposti video. Man, ah, ilikuwa nzuri sana. Video zikija wataelewa. Yeah man.
Nalimu, nakubali kuwa Eric Omondi ni mchekeshaji namba 1 East Africa.
Eric Omondi sio mchekeshaji namba 1 East Africa.
Ni mchekeshaji ambaye amepush game katika sehemu. Alafu hebu hivi tufike muda tuwe tunaongea ukweli. Unajua ukiwa legend na umefanya mambo makubwa, we respect you for that. We respect you for that. Lakini kwa sababu tu wewe ulitangulia usituambie wewe namba moja every day. Why? Mimi niambie project gani ya Eric Omondi ya comedy amefanya this year? Amefanya creativity kwenye issue zake nyingine za kufanyia matangazo, ka promote kampuni, ka promote nini. Sasa kwenye stand up comedy amefanya nini exactly this year? Maybe okay, mwaka uliopita akafanya kitu gani ambacho unasema like, yo, this is a move as a stand up comedian. Ana movie yule, ana movie series. Okay, every day nyinyi mnakutana naye akiwa na content za Instagram kwa maana ya matangazo na nini. I respect that. Brand yake ni kubwa, anapata deals, lakini ameifanyia nini game sasa? Yaani sio ameifanyia nini, nasema this time around. Unajua tusizungumze mambo ya miaka 5 nyuma, tuzungumzie current. Sasa tukisema yeye awe namba moja every day, maana yake tunazuia comedian wengine kukua, alafu tunazuia kuwakubali hao ambao wapo saizi. Namba moja mimi sitamweka Eric Omondi. Ana heshima yake kwenye game lakini sio namba moja.
Namba moja yupo nani nani?
Namba moja, of course mi namba moja. Na sababu zangu za msingi kabisa.
Sawa, tupe sababu, twende na sababu ili mtu asiseme okay namba moja kwa nini?
Kwa mwaka huu mimi naweza nikasema ni comedian namba moja tena kwa miaka 2 mfululizo, kwa sababu naweza nikasema mimi ndio comedian ambaye nimefanya special mbili mpaka saa hizi kwa mafanikio. Watu wanachukulia poa, lakini nani kafanya alichokifanya? Alafu unamwangalia comedian ambaye ameglow, yani umwangalie tu comedian ambaye ana perform tu, unanielewa? Ukiangalia special yangu ya kwanza na waliokuja kwenye show wanafahamu, yani unaona kabisa like yo, hii art nzuri. Unajua sometime hadi nakaa nasema even comedians sometime wanasema da, mwanangu, unajua jokes zako is like maybe you are ahead of time, kwa sababu watu kama bado hawaelewi hii art. Sasa mimi sina cha kufanya, sasa mimi nifanyeje? Kama wewe huelewi jokes zangu, sasa hilo ni tatizo lako, kwa sababu tatizo langu mimi ninachokutana nacho kwenye game hicho, watu wanakuwa hawaelewi. Oh, jokes zako zinatumia akili nyingi sana, kwa hiyo wewe una akili. Ndio anasemaga every day, fans zangu mimi, mashabiki wangu ni watu wenye akili na wanaojitambua. They are so smart, wako smart mno. Kama uko smart wewe huwezi kunielewa mimi. Kwa ukiona mimi sichekeshi, ujue wewe akili yako ina shida.
Okay. Sawa, nikirudi nyuma kidogo, Nalimi ulikuwa unafanya kazi na Cheka Tu na nadhani wengi pia tulikufahamu huko, baadaye ukaja ukatoka, na stori za wewe kutoka kuachana na Cheka Tu na kwenda kwa lile kundi lingine ni kwamba ni mara baada ya Diamond kuweka mkono wake pale Cheka Tu na vitu kama hivyo. Ina ukweli wote kwamba Nalimi alitoka kwa sababu Koi alimpa nafasi Diamond kuweka mkono wake na nini na kuwa ndo bosi labda wa Cheka Tu na nini?
Unajua mimi story yangu, unajua here the thing. Yaani unajua mimi nimekuwa ni mtu ambaye mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Unajua mimi nimeendaga Cheka. Oh, okay, my story is nimeenda Cheka Tu 2018 mwezi wa sita, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10. Nimefanya show tano then nikaondoka Cheka Tu. Kwa hiyo nikawa na move individual miaka yote. 19 ile ni kama nilikuwa yote alone kabisa. 20 imeanza, corona ile imetokea pale. Nimekuja so huu wakati yote haya yakiendelea, mimi ukumbuke nime left 2018. So washikaji walibaki. Walikuja kuvunjika 2020 kama mwezi wa 10 hivi, sijui ndo nasikia hiyo story. So nakumbuka nimeenda mwezi wa 11 pale walikuwa wanaandaa show yao Millennium Towers pale. Oh, imekuwaje wana? Mimi mwenyewe nasikia tu. Ah, wana ndio hivyo mwanangu na nini. Event yao ilikuwa tarehe 18 Novemba nakumbuka. So tena Deo I was like, Deo ndo oh, yo, njoo man tufanye, unaelewa zile. Ah, njoo man, I was like sijafanya comedy sijui miezi 8 ilikuwa pale. Amna njoo mwanangu nini. So nikasema ah, for the respect ya game yenyewe na nilielewa movement tulikuwa tunajaribu, ilibidi tufanye ili tutengeneze kulikuwa kuna muhimili mmoja and kilichotokea hichi kingine kikawa ni kitu kikawa kina positive impact sana. Kwa hiyo ndio maana umeona yale mashow ikabidi tukamue kinyama. Then after kuna vitu havikutokea, kuna vitu havikuenda sawa pia. Ni biashara, ni kazi, ni ofisi pia. Kuna mitazamo mingine unaweza usikubaliane nayo, sio kwa ubaya. I love everybody man. Lakini when it comes kwenye vitu ambavyo unaona havikai sawa, nakaa pembeni. Ushanifahamu? Lakini mimi niko sawa na mtu yote. Ukiona una shida na mimi sawa pia, mimi siwezi kuzuia. Unajua mimi nowadays nakuelewa. Yaani hata kama wewe unataka kunichinja labda, mimi nakuelewa. Siri mambo yako yafanikiwe. Kwa kazi yangu mimi sasa ni kuzuia wewe usinichinje. Lakini wewe una sababu ya msingi pia, unaelewa. Lakini sasa na mimi siwezi kukubali. Understand? Kwa hiyo ndo maana nika move kule.
Then nikarudi hapa. Lakini dhana ya kuvunjika kwa washikaji wao ilisemekana hivyo pia. Sitaki kuizungumzia sana kwa sababu hii ni story mwenyewe nilikuta ishatokea. Sikuwa involved at the beginning. Mimi nilikuja kwamba okay, tupo hapa then tunafanyaje? So nikatia nguvu pale and I'm proud. Yeah, man, my potential ilionekana na yeah, show iko pale nowadays. Yeah, man.
Bado unafanya kazi na watu baki?
Ah, sifanyi nao kazi kwa no, siko pale. Nilitoka kwa muda. Yeah, nilitoka na saizi mtanikuta sana Cheka Tu. Sio mara nyingi sana kwa sababu na project zangu pia individual. Yes.
Diamond kuweka mkono wake kwenye Cheka Tu ilikuwa ina tatizo labda au kuna kitu chengine ambacho watu walikiona wakasema hapana, haifai?
Man, that was huge move, man. That was huge move. Watu wataweza kuijaji katika vyovyote, lakini ile ilikuwa move kubwa sana. Yo comedy search iliyofanyika na Wasafi, that was a move ambayo imebadilisha dhana kwa ukubwa sana. Leo mnamuona Eliudi, mnamuona Ndalo, mnamuona Asma, mnamuona Leonardo, mnamuona Saidi, you understand? Hii ndio product ya pale. Understand? Ile ndio product ya pale. Sasa huwezi ukasema swala la Diamond kuingia pale ilikuwa ina negative impact. Waga to lose everything. Unanielewa? Maybe mli lose side moja lakini mmewin, ameipa mkono. Mimi naenda Kenya, people they don't hivi Tanzania kuna comedy gani? Naambia ile tunaisikiaga ile ya Diamond. They mean Cheka Tu. They don't know nothing kingine kinachoendelea huko. Ndio maana mimi sometimes narudi huku na mind naona watu wanaita tu personal issues za kijinga jinga badala tufanye biashara. These people they don't even know us hapo Kenya tu. Hawafahamu hata kama kuna platform mengine huko. Wanajua hiyo kwa sababu tu kuna Diamond. Understand? Alafu sisi tumekaa hapa tunabishana bishana personal issue kibao badala ya kutengeneza biashara. Nigga, you hate me. Alafu watu tupendane. Ukiona mimi naweza kutengeneza hela na wewe, tutengeneze hela. Umaskini kibao, chuki nyingi za nini? Sio ujinga.
Mbona walihisi kama Coy Mzungu anaenda kunufaika mwenyewe ndio maana akabwaga na nini?
Of course inawezekana pia. Unajua ukiona unaona huyu jamaa sema kwa yeye anakuwa na misuli misuli mingi muda wote. Unajua mtu ukiwa mnene mnene ile unakuwa unaona kama ameshiba. Paka kama anafanikiwa. Kwa hiyo sometimes unakuwa inaleta changamoto, lakini of course kudhania sio tatizo. Kudhani kwamba wewe unaweza kunifanyia ubaya sio tatizo. Kwa sababu unajaribu kujilinda, kuwa safe anytime. We are partners, kwa hiyo inabidi ni make sure wewe una move vipi. Sometimes nilikuwa nagombana na girlfriend wangu kwamba wewe unauliza sana maswali. You are my partner, I have to make sure sometime. You know, watu wana vitu vingi vya kufanya. They can even use you kuniua mimi whatever. So I have to make sure unisnitch. Kwa hiyo mimi kukuuliza maswali mengi usione kwamba mimi nakuuliza tu. Sio wivu, maybe okay wivu, lakini is much of nakuwa najaribu kucare na nini. Yeah, man.
Sawa, unapiga mwenyewe individual, individual, yes, Kiingereza nacho. So far mapokeo yakoje kufanya kazi mwenyewe?
Mapokeo ni mazuri, una grow sana kama artist. Una learn vitu vingi mwanangu. Una learn vitu vingi sana, ziku handle ma pressure yale manini. Unajua mimi sometime kwa mdogo wangu mmoja nilikuwa namwambia naondoka naenda Kenya. I was like, eh. Sasa nilivyoenda nilivyorudi akasema, unajua siku hizi unavyoniambia nikawa nasema, mbona huyu jamaa anaongea kirahisi hivyo, alafu mimi naona kama hii ni move kubwa. Nikamwambia unajua mimi nisha fanya fanya event mbwa mbwa vingi kule nimeshaandaa. Wengine kwa ni snitch kishenzi. Kuna wakati fulani game nzima ni kama walikuwa wanaona kama huyu jamaa amepotea, amepoteza. Unatoka hapa afu unaenda wapi? Unaenda kuwa individual. Hauwezi kusurvive. Technically watu waliotokaga hata Cheka Tu wakati ule, sidhani kama kuna hata mtu mmoja yuko anafanya game katika level yangu. Kwa hiyo you gotta know hii kazi haikuwa rahisi pia. Una learn vitu vingi, unakuwa free sana, unakuwa creative, alafu unajifikiria sana wewe future yako kwamba now ni mimi. Hakuna mtu anayekufikiria kwamba eti unajua kuna hii dhana, kuna watoto wanaonaga kama wanahisi kama like kuna watoto wapo Cheka Tu pale wanahisi kama Coy sasa ndo mtu wa kutupa utajiri sisi. Haiendi hivyo, una understand? Ile ni platform, show your talent. From there ondoka. Fanya kazi kwa makubaliano ambayo yako pale, kama uliziki nayo ondoka. Ushafahamu? Fanya kazi kwa makubaliano yaliyopo pale, jitafute sasa. Hakuna mtu atakupa utajiri bwana. We give you nafasi. Hela ni jambo personal sasa. Yeah, man.
Hivi Idris Sultan ni mchekeshaji, ni wa stand up comedy ni?
Idris Sultani anachanganya watu, Afanyi anachanganya watu. Hilo swali watu wanamuuliza kila siku. You know why? Kwa sababu Idris afanyi stand up. Yani hajafanya sana stand up comedy. Sijui kwa nini, mimi sielewi kwa nini, sijajua. Unajua sema yeye amekutana na wakati mgumu alipokuwa anaanza game. Alikuwa tayari maarufu. Kwa watu walikuwa wana expect ya yani noma, yani ua. Afu ashachekesha sana watu Instagram. So wanamu expect pale. Yeye ndo anaanza, nyinyi mnategemea awe katika level ya Kevin Hart. Ni ngumu. Kwa hiyo sasa hiyo labda na yenyewe ilimshake kidogo. So amekuwa mvivu wa kufanya comedy, especially stand up comedy. Nimeshamwambia Idris, nakumbuka Idris anamwambia, wewe mwanangu, fanya special mwanangu. Mimi na I can write your special. I know your story. Mbona story nzuri. Ah bana, tutafanya. Sijui sasa yeye mipango yake ni nini, lakini ya hajafanya, ndo maana watu wanadawa bado hawajataka kupiga mstari kwamba okay, huyu ni stand up comedian. Hawamuoni akifanya, sawa wasemaje? Yeah, ila ni comedian. So
Comedian umeongea kwa chini sana. Una uhakika mwenyewe.
Ah, ni comedian.
Muelewi.
Ni comedian bwana. Nyinyi mnamjua Idris.
Anakuchekeshaga.
Idris ana mieusho mingi. Na mieusho ule watege yale nini.
Tumeshuka mpaka kwenye matege sio kwenye.
Ah, sasa si ndo anayo kwa sababu yule mrefu kwa matege lazima uyaone. No way.
Okay, sawa. Tumepiga story nyingi sana. Ningependa kukupa nafasi pia kuongea na Watanzania lakini pia mashabiki zako, sio Tanzania pekee, East Africa kwa ujumla.
Ah, well, kwanza kabisa mimi nawashukuru sana. Unajua mimi huwa nasema hivi afu watu wanaona kama unawajaza mashabiki. Hapana bro. Mimi nimefanya content sana mwaka 2021. Baada ya hapo niliumwa kidogo, people they don't know, huwezi kusema kila kitu, vingine personal, nikasheki. Then mwaka jana ni kama sikufanya content sana mwaka jana, lakini imagine sikufanya content, lakini umekuwa ni mwaka mkubwa, ndo nimeenda nimefanya festival ile Kenya pale. Ile ni festival kubwa Afrika, naomba watu waelewe. Nilikuwa na comedian wakubwa kutoka sehemu zote za Afrika unazozifahamu wewe. South Africa, comedian mkubwa South Africa, mkubwa na, I mean, Uganda, the same to Malawi, Botswana and Tanzania nilikuwa mimi. People they don't know much about, zikitoka video watanielewa. So nashukuru sana. Nimefanya tu hivyo, sikufanya content, lakini mpaka kesho jana nakutana na dada mmoja ananiambia, request, anakumbuka content yangu ile ya request. I was like, mbona muda umepita? Man, where have you been? Nikamwambia, nipo na nilipata shida. So sijafanya content imagine, lakini mpaka kesho nakutana na watu wana appreciate that content. How hiyo love kiasi gani? Mwaka mzima wewe watu wanakukumbuka wewe nani? So na appreciate sana, napenda sana. Man, nafanya content this year, as I said, kuna office site tunayo. So tarajieni vitu vizuri sana man. Content online, content kwa maana za Instagram huko, tafanya series, kuna podcast zinakuja man. Man. Yani kwa hiyo mimi naombeni tu mwe pale. Niaminini mimi, mimi naamini nyinyi mna akili timamu, ndio maana mkanichagua mimi. Watu ambao hawana akili hawanielewi. Watanielewa 5 years to come. So I really appreciate you guys, man.